Na mambo vipi, karibu sana katika YouTube channel yako pendwa ya mimi Nyalusi. Leo tuzungumze kitu kimoja kinaitwa muda. Muda ni nini? Muda ni kitu ambacho hata ufanyeje kikienda kimeenda babake. Ujue bana, muda tofauti na hela. Hela zikienda unazitafuta zarudi tena, lakini kutoka umri wa miaka 10 kuelekea 11 baba umeenda. So muda ni nini? Tuanze kuzungumzia kwa Kiingereza. What is time? Time, mimi nasemaga tu kifupi, time is more than money. Wanasema hivi time is money. Uongo. Time is more than money. Kumbe time is more than money. Yani pesa ni muhimu zaidi. Nini wewe, muda ni muhimu zaidi kuliko pesa. Kwa hiyo kama hivi sasa una muda, hakikisha unatafuta pesa. Yani kama time unayo, time yako ikupe pesa. Umeona? Time yako ikupe nini? Sema ikupe pesa. Ili ikifika mahali hizi pesa hizi ukawa nazo nyingi, halafu huna muda, utatumia pesa kununua muda wa mtu. Yaani baadaye ukiwa una pesa waweza nunua muda wa mtu, sio wako. Wako ukienda umeenda, nishakwambia time is something which is more than money, na ikienda imeenda. Kwa baadaye ukiwa una pesa waweza nunua muda wa mtu, ndio unaanza kusikia bana, hii natafuta mtu wa kukaa dukani kwangu hapa, nunua muda wa mtu ili bwana awe anauzauza na hivi na vile. Nunua muda wa mtu. Bwana, natafuta bwana mtu ambaye atakuwa anapalilia shamba hapa na hivyo pesa unayo. Sasa we nengeneka, endelea kufanya vitu ambavyo vielewi, kunywa pombe, endelea kushangaa, kuwa mdangaji, danga sana. Alafu mwisho wa siku kute huna hela na pia muda huna. Hey, maisha yatakugonga. Yaani wewe Mungu atakuita haraka, utachakaa, utakuwa mzee, binti una miaka 20 kama una miaka 70 na kijana wa miaka 30 kama una 40. Usisahau kusubscribe. Bye bye.